Takriban wafanyikazi 1500 kati ya wafanyikazi 4600 wa shirika la ndege nchini Kenya Airways wanakabiliwa na uwezekano wa kupoteza kazi zao katika mpango wa kupunguza wafanyikazi katika shirika hilo. Chama cha marubani nchini, chama cha wafanyikazi wa sekta ya uchukuzi wa angani na muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini vimekosoa mpango huo ambao wamesema watekelezaji wake wanadai kuwa unalenga kurejesha shirika hilo katika hali yake ya kawaida ya kupata faida.
Mzozo unatokota katika shirika la ndege nchini Kenya Airways baada ya kuibuka kwa habari kuwa shirika hilo linapanga kuwafuta kazi takriban wafanyikazi 1500 kati ya wafanyikazi wake 4600. Chama cha marubani nchini, chama cha wafanyikazi wa sekta ya uchukuzi wa angani na muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU vimepinga hatua hiyo na kuitaja kuwa isiyofaa. Vyama hivyo badala yake vimeitisha kuchunguzwa kwa utendakazi wa wale ambao wanaongoza shirika hilo.
There has been a cumulative loss of 102 billion, and this is spanning over the 6 years. And this has been brought about by the inefficiencies and short-sightedness in a market where our competitors are growing and thriving. And this is at a time when employees for the last 5 months have taken a sacrifice of up to 81% of their pay.
Looking at the board or the board chairman and the CEO and the top managers, these are people that lack the loyalty, the commitment to the future and success of Kenya Airways as an airline.
Vikiongozwa na naibu katibu mkuu wa muungano wa COTU Ernest Nadome, vyama hivyo vimetoa wito kwa kujiuzulu kwa wasimamizi wakuu wa kampuni hiyo.
Entire board of KQ and the top management should tender their resignation immediately. They should. And once they have tendered their resignation, the government needs to move in. The investigative agencies.
Vyama hivyo vinadai kuwa tatizo kuu katika shirika hilo la ndege nchini haliwezi kutokana na kiwango jumla cha mishahara ya kila mwaka ya wafanyikazi.
If the wage bill of employees is 13 billion, 13 billion, and they have debts amounting to 1 or 2 billion, even a kindergarten kid will not focus on the wage bill.
Declaring workers redundant is an exercise that has been going on since 2004. Every 4 years, there has been a retrenchment. Every 4 years to date. That has not changed the problems in Kenya Airways.
The downsizing of Kenya Airways will guarantee job losses in the thousands, both within and by extension. Kenya Airways staff continue to sacrifice their wages in an effort to counter the ongoing retrenchments within the company.
Sekta ya kimataifa ya safari za ndege imeathirika vibaya kutokana na athari ya janga la virusi vya korona, hali ambayo iliathiri pakubwa mapato ya shirika hilo la ndege nchini na kuathiri mpango wake wa ufufuzi. Na kulingana na Kalpa na COTU, kuwafuta kazi wafanyikazi takriban 1500 hakutasaidia, bali kinachohitajika ni mabadiliko katika nyanja za juu za uongozi wa shirika hilo la ndege. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Sarafina Robi.